Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki. Asante kwa kuweza kutazama Ndoto TV. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametujalia. Yeye ni Mungu mwema, ni Mungu aliye mwaminifu siku zote. Popote unaponitazama, karibu sana siku ya leo. Najua kwamba Mungu wetu anaenda kutenda mema katika maisha yako na pia katika maisha yangu. Kwa hiyo Mwana Ndoto TV popote ulipo, karibu sana siku ya leo. Kama alivyosema mwimbaji ya kwamba leo ni siku njema aliyofanya Mungu. Kwa hiyo karibu, kama ni mara yako ya kwanza katika Ndoto TV kwa YouTube, naomba ukaweze kulike, kumbuka kusubscribe kwa channel hii na Mungu wetu ataenda kukubariki. Kumbuka kulike, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe na Mungu atakubariki. Ninakuomba kwa rehema na kwa neema yake Mungu siku ya leo, tafadhali nakusihi, fuatilia elimu hii ninayokufunza leo. Nakuomba, nakusihi, fuatilia. Keti hapo, sikiza. Naomba tu unisikize na Mungu atakubariki. Kwa sababu kuna watu, mambo mengi yanafanyika kwa maisha yako leo hii ambao hauelewi kwa nini unapitia yale unayapitia. Kumbe inatokana na mambo uliyowahi fanya kule nyuma. Nimeamka na jambo hili ndani yangu, na pia nimepata, kuna binti nimeongea naye wiki iliyopita, nimemuwaza sana kuhusu mambo aliyokuwa ananieleza, kwa sababu namuombea, na ndio sababu nimekuwa na msukumo. Je, umewahi kutoa mimba? Kaka, baba hapo, umewahi kumpa mpenzio au mkeo hela akatoe mimba? Umewahi? Umewahi toa mimba? Umewahi mpa mpenzio hela aende atoe mimba? Sijui kama tuko pamoja. Umewahi? Umewahi? Na je, mumewahi fanya agano la damu na mpenzio ama mmeo? Agano la damu na maana kwamba amekunywa damu yako na wewe ukampa damu yako. Umewahi? Sasa majanga yanayokupata ama matokeo yake ama hatari yake ni nini? Je, ipo kwenye mapenzi ya Mungu utoe mimba? Ni mapenzi ya Mungu mfanye agano ya damu, ya kwamba anywe damu yako, wewe unywe ya kwake, alafu mnafanya agano kwamba hamtawahi achana. Wengi waliofanya hiyo waliachana. Na Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Naomba tusome kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi sura yake ya 17. Nafikiria somo hili nitaifanya kwa sehemu tofauti tofauti juu ya muda, samahani. Mambo ya Walawi, Leviticus 17 verse number 11. 17 Walawi aya ndogo 11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kuna nguvu katika damu. Kuna nguvu katika damu. Elewa, kuna uhai Kwenye damu. Sasa uhai uliomo kwenye damu, you see, hata mnyama ukishamchinja damu imetoka, hawezi akaishi. Kwa hiyo hii inakuonesha kuna nguvu katika damu. Mnapoingia kwenye agano na yule mchumba wako ya damu ni hatari, kwa sababu kuna uhai katika hiyo damu. Na hapa ndipo unakuta kunao watu ambao wanaenda, anafika mahali hata kama wanaachana, bado kuna kuwa na nguvu kwenye damu. Elewa kuna kitu tunachoita agano la damu. Na ndio sababu unapata Biblia inasema pasipo umwagikaji wa damu hamna ondoleo la dhambi. Sasa leo hii kata katika ufalme wa giza wanasisitiza sana umwagikaji wa damu. Wanapenda kumwaga damu kwa sababu ya agano. Sasa hii kitu imeathiri watu wengi, maisha yao inakuwa kwenye matatizo. Leo nataka kuongea kwa ujumla, ila katika vipindi vitakavyokuja nitagawanisha niweze kuongea kuhusu hatari ya kutoa mimba, hatari ya kufanya agano hii ya damu. Sawa sawa, ni hatari. Ila leo nataka niongee tu kwa jumla, naiweka kwenye kifurushi kimoja, nitakuwa naguzia kila moja, ila tunapoendelea na vipindi vingine nitakuwa nina deal na moja moja, kwa sababu hizi ni topic aina mbili, but inahusu umwagikaji wa damu. Kwa hiyo kitu nataka uelewe, damu ina uhai. Damu ina uhai. Uhai wa mwanadamu upo kwenye damu. Wewe damu ikisha mwilini huwezi ukasurvive. Kwa hiyo kuna nguvu katika damu. Hiyo ni kitu cha kwanza nataka uelewe. Unapo flash, mnasema kuflash, unapo flash ile mimba, ile damu unayoona, wewe unaona ni damu, ila ni uhai. Ni uhai. Unapopeana hela ama ulipeana hela wewe kaka, baba, hiyo mimba ikatolewe, mnaita kuflash, unasafishwa. Ile damu ni uhai. Damu ile ni uhai. Unanipata? Ndani ya damu kuna uhai. Kwa hiyo hiyo una flash, kuna uhai ndani yake. Na ule uhai ni nafsi. Ni nafsi. Mnaponyweshana damu wewe na yeye, huyo mchumba wako, damu ni agano. Sasa ile damu yako ina uhai ndani yake. Ni nafsi, uhai ni nafsi. Alipompulizia mwanadamu pumzi, yule mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mnapofanya agano lile la damu, anakunywa damu yako ya kwamba hamtaachana nawe, unampa ya kwako, damu ile ni nafsi. Kwa hiyo ile damu yako ndani yake ni wewe, ni nafsi yako inaishi ndani yake. Sasa swali la kujiuliza, baada ya kuachika, mmeachana na agano mulifanya, ukanywa damu yake, kuna uhai kwenye damu. Aha, kuna uhai kwenye damu. Ile damu ni nafsi. Je, ni nini nakuja kutokea baadaye? Huyu binti akanieleza, sitamtaja maana ako hapa sasa hivi na siwezi taja ni nani, anajifahamu kwa sababu tunaombea jambo hilo. Naomba uniruhusu nitumie mfano wako. Akanieleza walifanya agano na mume wake ya damu, alafu baadaye walikuja wakaachana kupitia yeye, maana nimekuwa nikimuombea kuhusu jambo hili, tumeongea leo nikiwa namfikiria Ili jambo likaja kwa uzito ndani yangu. Akaniambia yule mmewe alisha move on na maisha, kaoa yeye, huyu binti amejaribu inashindikana. Sasa alikuwa ananiambia muda wote kule nyuma angelikuwa na mchumba, anaota usiku akifanya tendo la ndoa na mme wake ambao walishaachana. Sio huyu wako naye, anaota na mme wake, na huyu mume anaota naye. Kumbuka walifanya agano la damu. Sasa yule naye alishaoa, kumbuka agano bado limesimama. Sasa hata akipata mtu wakiwa naye wakilala, yeye anaota na yule anakuja kufanya tendo naye, alafu mahusiano ambayo yako ndani yake inavunjika. Sasa nataka uangalie hapa kwa makini, kwa nini akiwa na mtu anafanya tendo la ndoa naye, yeye akilala anaota anafanya na yule aliyekuwa mmewe? Ni kwa sababu ya agano ile ya damu. Nafsi alikunywa damu ya yule, kwenye damu kuna uhai, nafsi ya yule inaishi ndani yake. Kwa hiyo yule mtu ndani yake hawezi akaruhusu mwanaume mwingine, ile damu haiwezi karuhusu mwanaume mwingine akaja maishani mwake kabisa, hawezi akaruhusu. Sasa hata kama watakaa, utamkuta huyu binti anafika mahali anasikia roho yake imechafuka kuwa na huyu mtu pasipo sababu. Kwa sababu gani? Ile nguvu ya damu. Kumbuka Biblia imetuambia kuna uhai kwenye damu, na uhai huu ni pumzi aliyepulizia mwanadamu. Alipoumbwa Mungu alimpulizia pumzi ya uhai, akawa living soul, nafsi iliyo hai. Kwa hiyo wakati ambapo umekunywa ile damu, nafsi ya huyu mtu inakuja kuishi ndani yako. Ile damu ni nafsi, ni uhai. Sasa hawezi kukuruhusu uwe na mtu mwingine, ata fight. Wengi unajiuliza, mbona maswala mambo ya ndoa imekuwa ngumu? Kwa nini imeenda hivi? Kama ulikunywa damu ile, ni shida. Kwa hiyo wewe unaweza dhani, hebu angalia kitabu, nikuoneshe kitabu cha Genesis, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, samahani, kitabu cha Mwanzo, Ufunuo tutasoma baadaye. Nimeshikanisha somo hizi mbili leo, nafanya tu ni kama summary, alafu maybe Mungu akitujalia kuanzia kesho nitazitenganisha niingie kwa ndani. Kwa hiyo nisamee, maana ninaguzia hapa na pale, hapa na pale. Sawa sawa. Kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo sura yake ya 4, tusome kuanzia mstari wake wa 10 na 11. Inasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wake. Kain ameua ndugu yake. Sasa Mungu anamwambia umelaaniwa wewe Kain katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wake. Unapokuwa umehusika kwa kutoa mimba, ukihusika kwa kutoa mimba na uhusike kwenye agano hii ya damu, kinachofuata ni kwamba unalaaniwa kwenye ardhi. Sasa tunapoongea kuhusu ardhi, kuna tafsiri nyingi ya ardhi. Ardhi ni nchi.
Popote unaposoma kwa Biblia inaongea kuhusu ardhi, inaongea kuhusu nchi. Unapoongea kuhusu ardhi inaongea kuhusu udongo. Sawa sawa. Sasa kumbuka wewe mwenyewe ni udongo. Wewe ni udongo, ulitoka kwenye udongo. Ili somo wanalifunza kila Jumapili. Na ndio maana Adam, neno Adam, jina Adam kwa Kiebrania inajulikana kama Adama. Kwa Kiebrania Adama. Adama ni maana yake ni mwana wa udongo. Ulitwaliwa kutoka kwenye ardhi, ni mwana wa udongo. Adama. Adamu. Ndio maana sisi tunaitwa wanadamu. Tunapoitwa wanadamu ina maana kwamba tunaitwa wana wa udongo, maana tulitwaliwa kwenye udongo. Ndio sababu sote tunarudi mavumbini. Hata sasa hivi nimetoka kuoga, nikisugua mkono wangu vizuri, uchafu utatoka, kwa sababu mimi ni udongo. Ndio sababu tunaoga. Unanielewa? Tunarudi kwenye mavumbi. Sasa tunapoongea kuhusu ardhi ambaye Kaini anaambiwa umelaaniwa juu yake, inaweza ikawa inazungumzia eneo la uchumi wako. Maana kwenye ardhi chochote tunachokifanya tunakitegemea hapa duniani kinatoka ardhini. Chakula tunazozivaa, tunazokula, mavazi tunayokula inatoka ardhini. Tunategemea ardhi. Majumba tunamoishi ndani yake yamejengwa kwenye ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi kuna utajiri. Wanielewa mwana wa Mungu? Kuna utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo wakati ambapo Kaini anaambiwa umelaaniwa juu kwenye uso wa ardhi, umelaaniwa wewe katika ardhi, ina maana kwamba Kaini hakuna kitu utakifanya katika nchi utafanikiwa. Kwa nini? Umemwaga damu. Na sasa hiyo ardhi iliyofungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako, basi hiyo ardhi imelaaniwa, umelaaniwa juu yake. Sasa wewe ulipomwaga ile damu, ulitoa ile mimba. Ulitoa hiyo mimba ukaflash, unasema hivyo. Ukatoa mimba ukatupa mtoto. Hiyo ardhi, ile tone la damu ilimwagika, inafanya nchi yako kulaaniwa, inakuwa najis. Utafanya biashara hautafaulu. Hata kama leo unaona unaendelea vizuri, utashuka, maana ile ardhi imelaaniwa. Wewe kaka unalia, unasema mimi sijui kwa nini uchumi wangu umeharibika. Unasahau ulipeana hela yule binti aende atoe mimba. Kumbe ndio maana leo hii ardhi umelaaniwa juu ya uso wa ardhi. Sijui kama mwanielewa jamani. Ndio maana unakuta kuna ugumu. Huyu anaambiwa, angalia 11, anaambiwa basi 11 anaambiwa basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chako. Ilifumbua kinywa chake, ikanywa ile damu ambayo ulikuwa unaona ni damu tu, kumbe kuna uhai kwa ile damu. Sasa elewa hivi, kwa wale ambao umetoa mimba, unaweza dhani tu ni damu, ulipo flash hiyo story iliisha. But kwenye ulimwengu wa kiroho ni nafsi inayokuwa. Ni nafsi inayokuwa. Na siku zote itakuwa inadai hukumu juu yako. Huyu mama alitoa mimba kadhaa akiwa binti mdogo. Mume wake naye alitoa mimba, aliwasaidia mabinti kutoa kuavya mimba. Siku moja wakaja wakaoana. Walipooana kukawa na ugumu mwingi wa hii familia kupata watoto wakiwa Wakristo. Sasa wakipata mimba, mama akiwa mjamzito anaona mtoto anayesimama mbele ya mwangaza fulani, ni kama kuna mtu kwa ule mwangaza akisema asipate mtoto.
asiwe na mtoto, maana ningelikuwa hai huenda leo hii ningekuwa mbunge, ningekuwa mtu mashuhuri katika hiyo nchi. Alininyima nafasi ya kuishi asipate mtoto. Ile mimba inatoka kwa ndoto. Akiamka anakuta amevuja damu, mimba inatoka. Mumewe naye anakuwa na ndoto kama hiyo tu, lakini kwa njia tofauti. Ikawa inawasumbua. Akiwa na ujauzito tu, anaota ile ndoto, anaona mtoto amesimama kwenye mwangaza, ni kama ananena na mtu aliye kwenye mwangaza ule, anamwambia asipate mtoto, maana alininyima nafasi ya kuishi. Ningekuwa hai angenipa nafasi ya kuishi, ningekuwa mtu mashuhuri. Huyo ule naye mzee anaona pia mtoto mwingine kwenye ndoto anafanya nini? Anapigana na mkewe akimwambia hautapata mtoto, hautapata mtoto. Huyo mume wako alitunyima nafasi ya kuishi. So kwa sababu ya kupuuza na kudharau tu ndoto, walikuwa mama akipata ujauzito mimba inatoka, mimba kadhaa. Wamejaribu matibabu, wamejaribu mbinu zote, ikashindikana. Siku moja wakaamua kutafuta usaidizi wa kiroho kwa watumishi wa Mungu. Walipoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ndipo mtumishi wa Mungu akafunuliwa kutokana na maelezo yao. Akawauliza, mliwahi husika na utoaji wa mimba? Ndipo akakumbuka. Akawaambia, huyo mtoto unaona kwenye mwangaza ni mwanao uliomnyima haki ya kuishi. Kwa hiyo anapeleka mashtaka mbele za Mungu. Ndio sababu kuna hii shida inakupata. Mume akaulizwa, wewe ulihusikaje? Akasema, mimi ni mabinti wengi nilitembea na wao wakapata ujauzito, niliwasaidia kutoa. Ndio maana haupati mtoto, maana ulimwaga damu. Yule unamuona anapigana mkeo ni mwanao au ni wanao. Sasa sikiza, walipoombewa na ile roho ikavunjwa, ndipo wakafanya nini? Wakafunguka. Baada ya wao kufunguka, ile shida ikaisha. Naomba unisikize mtazamaji wangu hapo ulipo. Hivi vitu sio vitu vya kupuuza. Wacha kupuuza hivi vitu. Kuna binti nimemuombea, nilikuwa namwaza leo hii. Aliwahi niambia, I think ni miaka 8 imepita, akaniambia naomba uniombee mtumishi wa Mungu. Muda wote ninapolala mimi husikia, hata anasema hata sio kulala tu, hata akikaa tu mwenyewe kwa nyumba anasikia kilio cha watoto. Kaniambia nimetoa mimba 6. Sasa yeye muda wote anawasikia watoto wakilia. Hiyo sauti ilikoma punde tu nilipomuombea. Wewe ulidhani uliflash hiyo mimba ukatoa hiyo mimba ikaisha. Haishagi, mwana wa Mungu, hiyo haijaisha. Hiyo ni damu inayonena. Uliua. Nikikuuliza leo wewe ni muuaji? Hapana. Lakini hela zako zilitumika kuua uhai. Mama, uliua mwanao. Hiyo damu inalia na ardhi yako imelaaniwa. Hamna kitu utafanya kwenye uso wa nchi ukafaulu. Usicheze na damu. Huyu mwanadada walifanya agano na mmewe, lakini ikaja ndoa ikavunjika. Walinyweshana damu. Walinyweshana damu. Lakini mpaka muda huu kwenye mahusiano, yule akiapia tu aje atembee naye alale naye ndotoni, basi uhusiano ule unaishi. Joseph Kajimulo unasema Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, I say, somo lako la leo nzuri sana. Jamani, mambo haya yanafanyika. Kumbe ndio maana uchumi wako umeharibika kwa sababu haujashughulikia tatizo lile. Wacha nikwambie, wewe puuza, ipo siku kwenye siku ya kiyama wengine utastukia watoto wanakuja nyuma yako, mami, mama, mama, baba, unashindwa watoto wametoka wapi? Ni zile mimba uliavya. Ngoja nikuoneshe kitu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Okay, kabla ya hiyo nataka uone kitabu hii ya Mwanzo, mstari wa 11 inasemaje? Anamwambia hivi, tulianza mstari wa 10, wacha some mstari wa 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kwa hiyo damu ina sauti. Uliiflash chooni, but hiyo damu ina sauti. Mulinyweshana damu, leo hamko pamoja, ile damu ina sauti. Hiyo damu ina sauti. Jesus is the way, anasema my situation now daddy. Yeah. Watu wanafunguka sasa. Tatizo lako sio kwamba umerogwa. Tatizo lako ni kwamba kuna sauti ya damu uliyomwaga inanena kinyume nawe. Na sio tu katika masuala ya mawili. Hata kama kwa familia yenu kuna mtu aliwahi ua, hiyo familia kwa jumla, hata we kwa hiyo familia uko kwenye laana. Yeah. Jesus. Mnanielewa jamani? Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Ni hatari. Anamuuliza Mungu, anamwambia akasema, umefanya nini? Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kwa hiyo wewe uliflash mimba, ulitoa ile mimba, ukadhani hiyo story imeisha, but ukweli ni kwamba kumbe hiyo damu ina sauti. Umenielewa? Hiyo damu ina sauti. Imani ya Kristo anasema, naomba kuuliza please. Sasa kama mimi sijatoa mimba lakini nilisupport mtu kutoa, je, mimi nitaathirika? Umeshaathirika, uliua. Uliua, mchango wako ulikuwa mkubwa, umeathirika, wewe ni mwathiriwa, umeshaathirika tayari, maana uliua, kwa msaada wako ulimsaidia kuua. Sasa elewa hivi, hiyo mimba uliyetoa ni nafsi, ni nafsi. Nafsi haifi, nafsi haikufi, inarudi ilikotoka kwa Mungu. Imani ya Kristo, ndio maana tunaambiwa unapaswa kuabstain. Kile ninachoongelea hapa, you see, unatumia hizo vitu ili usifanye nini? Usipate mimba. Hiyo ni tofauti. Mimi naongea kuhusu uko na ujauzito, unaenda kwa daktari ama unatumia madawa ya kienyeji ili ile mimba, uhai ulio nao tumboni itoke. Sawa sawa, uhai utoke. Sasa wewe kutumia P3 ni kujaribu kukinga. That's why unapaswa kuabstain. Lakini sasa kile ninachoongelea ni mimba. Tayari kuna kiumbe tumboni. Umenielewa? Sasa unaua kiumbe.
Ile ni nafsi, na nafsi haifi. Nafsi haifi. Elewa, maisha ni spiritual. Wao utaona tu ni damu imetoka, kwisha. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho ile damu inalia. Andiko ndio hili. Akasema, Mungu anamuuliza Kaini, Bwana akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kaini aliua ndugu yake. Mungu anapokuja anasikia sauti ya damu. Damu gani? Damu ilimwagika, maana alimgonga, damu ikamwagika. Sasa ile damu ndiye inalia, inataka revenge. Je, unajua hiyo mimba ulitoa inalia, inataka revenge, inataka kulipishiwa kisasi. Ndio maana Mungu anamwambia, basi umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, pokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Anamwambia utakapoilima ardhi haitakupa mazao, maana ishalaaniwa. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Usicheze na damu. Ndio maana mnapoingia kwenye maagano ya damu, alafu ndoa hiyo mahusiano inavunjika, mnaishi maisha ya matatizo kwa sababu mulishiriki uhai. Ulimuua huyu mtoto, ulitoa mimba, ile damu ikamwagika, unakuwa hauna utulivu. Nimeombea wengi, nimeombea wengi hata hapa kwenye Ndoto TV. You see, somo hili limekuja kutokana na mmoja wenu ambao nimeongea naye wiki iliyopita na tunaomba pamoja kuhusu jambo hili. Nimeamka nikiwa nafikiria sana kuhusu yeye, na ndio Bwana akaweka hili ndani yangu ni wafunze, maana wengi mnashindwa ni nini, kumbe kuna sauti inayonena revenge. Leo hii inawezekana una watoto ndio na ulifanya, but ukute kwamba ile kilio inasababisha wanao wakusumbue, hauna amani kwa watoto, maana kuna damu inataka kisasi ilipishwe. Ukute haufurahii watoto. Mwingine unakuta ulifungwa tumbo kabisa kwa sababu ya hilo, unakuta kwamba hauwezi ukapata mtoto tena. Ngoja nikuoneshe kitabu cha Ufunuo 6, Revelation chapter 6. Ufunuo 6, namaliza. Leo tu nafanya kitangulizi tu, introduction. Ufunuo 6 mstari wa 10. Nitadili na hizi vitu moja moja, wale mlinyweshana damu, hatari yake na madhara yake. Ufunuo 6 mstari wake wa 10 inasema hivi: wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu. Wacha tuanzie hapa. Aha. No, tusome tu hiyo. Tusome tu. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi? Wakalia kwa sauti kuu, au hawapo, ni watu waliuawa, hawapo, waliuawa, lakini sasa wanalia. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, wewe una kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi? Damu yoyote unamwaga inalilia hukumu, inalilia justice.
Hiyo mimba inalilia justice. Hata kama ulitoa ukiwa mtoto mdogo, ukiwa shuleni, inalilia haki. Ulipeana pesa, hiyo damu inalilia haki. Inataka kisasi. Wewe unaona ni kawaida. Hakuna mtu aliona, hakuna mtu alijua, uliflash ama ukatoa ukaenda ukatupa. Ile ni nafsi iliyo hai, haifi. Inalilia haki. Ndio maana leo hii unapitia matatizo. Umeshindwa kujua haya unayapitia yametokana na nini. Mbona napitia mambo haya? Kumbe kuna damu ulimwaga. Ngoja nikuoneshe andiko la mwisho nimalize. Ezekieli, Jesus, the book of Ezekiel, Ezekieli 18, Ezekiel 18. Haleluya. Najua umeshangaa. Umeshangaa sana. Mambo haya sio ya kupuuza hata kidogo. Ezekiel 18 mstari wa 4 inasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Sasa wewe roho yako ni mali ya Mungu. Huyo mtoto, hiyo mimba uliyetoa ni mali ya Mungu. Huyo mtoto ni mali ya Mungu, ni roho hiyo ni mali ya Mungu. Na wewe ni mali ya Mungu. Sasa wewe uko hai, unarudi unamuua mtoto ambaye ni roho, ambaye ni mali ya Mungu. Utamjibu Mungu nini? Utamwambia Mungu nini? Utamjibu nini? Amekupa, umeharibu. Amekupa, umeua. Alafu unaenda kwa huyu Mungu, unataka akubariki, unataka kuondolea matatizo. Roho zote ni mali ya Mungu. Anasema tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana. Roho ya mwana. Wewe ulipeana pesa mimba itolewe, yaani mali ya Mungu. Amemwamini huyu binti, mama huyu, na nini na hii roho, alafu unaua hiyo roho. Unatarajia uzima wa milele? Hamna. Wewe ni muuaji. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sasa ni ile roho inatenda dhambi, wewe tayari umeshatenda dhambi kwa kuua. Hiyo roho ya kutenda dhambi ndiye inakufa. Ndio maana chochote unafanya kinakufa. Chochote unachofanya hakina uhai. Kuna binti unanitazama, kuna kaka unanitazama, mnapanga kutoa hiyo mimba. Roho itendayo dhambi itakufa. Kuua huyo mtoto ni dhambi. Roho zote ni mali ya Mungu. Haleluya. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba. Baba, wewe unayepeana pesa mimba itolewe, wewe ni roho, mali ya Mungu. Hiyo mimba unataka itolewe ni mali ya Mungu. Huyo mtoto, hiyo damu bado ni kiumbe kinaumbika, ni damu, yani ni mali ya Mungu. Wewe mama ni mali ya Mungu. Sasa kwa nini munaharibu mali ya Mungu? Kwa Kwa hiyo wewe ulipotoa hiyo mimba uliharibu mali ya Mungu. Mungu atakufanya nini? Tumeona hata waliokufa wanadai haki, wanalilia Mungu. Kitabu cha Ufunuo tumesoma Ufunuo 6:10, wanalilia haki kwa ajili ya damu yao iliyomwagwa. Hiyo mimba ulimwaga, ulitoa, hiyo damu ina sauti, inalia hukumu. Hata uone leo maisha unaendelea vizuri nini nini, ile sauti bado inalia mpaka wa leo, bado inalia mpaka wa leo, inataka hukumu, ilipishiwe kisasi. Be careful. Mmenyweshana damu, leo hamko pamoja, muliingia kwenye agano. Laana zote zilikuwa kwa huyo mwanaume zilikuingia kupitia damu. Umaskini, matatizo yote kupitia damu ilikuingia. Kumbe ndio maana leo unahangaika, ulikula damu wakati Mungu anasema msile damu. In fact, jambo la kwanza imekuingiza kwa laana kutoka kwa Mungu. Amesema msile damu, wewe umekunywa damu. Jesus is the way. Anasema after his service please, naomba nikupigie simu, sina amani mimi, nipigie nitakusaidia. Mulinyweshana damu, mikosi, nuksi, balaa iliyokuwa kwa damu yake, ambao pia ni damu ya ukoo wao, inakuingia. Unapaswa kurenounce, kataa, vunja hilo agano, vunja. Whitney anasema Mungu nisamehe mimi. Vale tusema Mungu rehemu sisi watenda dhambi. Wewe uliona umetoa mimba, uliona umetoa mimba, but kumbuka hiyo damu inalilia justice mpaka wa leo. Hawa kwenye Ufunuo anamwambia Bwana, Mola, mpaka lini utatulipishia kisasi kwa ajili ya damu yetu? Huyo mtoto ulimuua, analilia haki, ulimnyima haki ya kuishi, analia. Sasa hakuna vile utafaulu kwenye uso wa ardhi, ardhi yenye ilipokea damu ya yule mtoto, ukitarajia hiyo ardhi iwe fertile, iwe na rotuba, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Pastor Judy, barikiwe na kuona. Haiwezekani, haiwezi kuwa na rotuba, imelaaniwa, imelaaniwa. Endelea kufuatana nami, endelea kufuatilia somo hili tunapoendelea katika vipindi vinavyokuja. Nitagawanyisha, nitadili na wale ambao wamefanya blood covenant ya kimapenzi, mnanyweshana damu, na hawa wenye kuavya mimba. Fuatilia. Baba uishi milele na kupa utukufu. Tusamehe sisi wanao, tumefanya maovu, tumekukosea Baba, tumemwaga damu isiyo na hatia, tusamehe. Kuna sauti ya damu inalia kutoka ardhini, ambao ni sisi tulimwaga. Tunaomba rehema zako. Wasamehe wanao wanaonitazama kupitia Ndoto TV. Naomba rehema leo juu yao Mwokozi.
Na yeyote ambao ulitaka apokee ujumbe huu aliyeathirika, ninaomba ukombozi, naomba ukaponye maisha yake na ukamsamehe. Baba, pokea sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Unajua, nikiomba nimekumbuka anayeitwa Daudi. Daudi hakuweza kumjengea Mungu hekalu kwa sababu mikono yake ilimwaga damu. Mungu akamwambia, hautanijengea ila mwanao atanijengea. Sasa kuna vitu huwezi ukavifanya kwa sababu una mikono iliyomwaga damu, ikiwa ulitoa mimba. Huwezi ukafaulu maana ulimwaga damu. Jamani, Mungu wetu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine. Asante kwa wale wote ambao umelike, asante kwa wale umesubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukatuma support yako, sadaka yako kusupport channel hii, na Mungu atakubariki. Support yako ni ya maana katika jina la Yesu Kristo. Naomba usikie, sikiza hii. Ikiwa umejikuta kwa hali kama hii, naomba ukaweze kulilia rehema. Naomba umwambie Mungu akusamehe. Naomba umwambie Mungu akurehemu. Naomba umwambie Mungu akutakase. Hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Njihia wa Greater Works International. Kumbuka, kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora kwa usalama wako. Usikose vipindi vingine na Mungu atakubariki. Shalom.